What's that one thing? Says?
Inaitwa the deal breaker.
Eh, the deal breaker for you.
For me,
Eh,
I think cheating.
yenye mtu tu akifanya tu unasema no turning back.
Cheating. Cheating. Kwa sababu cheating inakuwa with a lot of madharau and stuff.
Eh,
So yeah, cheating.
Cheating.
Mm.
Like umepata mtu juu ama umesikia fununu ama what's cheating?
Nimesikia fununu alafu nimeshuhudia.
Eh.
Mm.
Okay, so utasikiaje fununu alafu
Alafu nimepata evidence. Unasikianga fununu alafu sasa unapata From reliable sources.
From what, from who? Mabeste.
Mabeshte, but you won't believe until me. I don't like believing in rumors. I like believing in facts. But if I find out,
So fact uta find out aje?
Una find out demo anakwanga FBI. You just find out. If you get the hiyo speculation, finding out is so easy.
Wewe ni ule wa kuamka usiku saa 9 saa yenye mtu amelala unaanza kuangalia simu?
Me, no. Me, I don't check phones. If I'm dating you, I expect you to be faithful. Because if I'm faithful, you should be faithful.
So signs utajua.
Madharau, maboys wanakuanga na madharau. Kianza tu boy ameanza madharau, unajua there is someone else in the picture.
Kweli?
Mm. Kuna tu madharau fulani fulani. You're like, what is this? Kuna tu ka energy shift. Kama we ni demu mrefu utajua there must be someone there. Like you'll never be good enough. Got your complaints, issues, fights. Utajua tu kama ni dem mrefu utajua. That is what I didn't know kitambo nikiwa mdogo, but now I know.
Eh. Sasa obvious umekuwa na more than one boyfriend since uzaliwe, si ndio?
Mhm.
Na wanasemanga the first love ndio inakuwaga ile real love.
Mm.
Eh?
Mm.
And the first cut is the deepest. Nini ilifanya uka break up na boyfriend wako wa kwanza? Your first love.
Cheating, cheating tu.
Sasa nataka uniambie experience hiyo.
Dishonesty.
Uligundua nini? Were you in high school ama
Mm. After high school.
After high school?
Mm.
Eh. Umemaliza tu high school ushakuwa mkora jambazi, umeshaingia kwa mapenzi.
Sasa, si mapenzi, it's a good thing.
Eh.
Like everyone passes through it. Ukifika miaka ingine hujui kuwa kwa mapenzi pia ni kwa na kasoro.
Sasa after high school mkapatana, Ngoja kwanza, ukamintroduce hadi home?
Huyu jamaa. Ah ah, ah, iko ni sawa.
Huyo hakuna mtu anamjua home.
Ah ah. Fununu tu.
Huyo huko unampenda.
Hmm?
Huyo huko unampenda.
This was my first love, but sasa si mtu mwenye anaenda home ni mwenye maybe you have something serious you want to
Eh. You are not serious. You are playing with him.
No, I was not. I was young.
Oh, you are young.
And then
Unaogopa bado kupeleka home.
He had some issues and entanglements mingi.
Sasa ulikuja ukagundua nini?
Nilimintroduce kwa rafiki yangu. No, dem alikufa. Ulikuwa unajua Lioness Kenya?
Eh, hiyo jina ni familiar sana.
Eh, Alipata, alikuwa famous.
Hapa LD. Lioness Kenya.
Mm.
Unamjua?
Alipass.
Alikuwa anafanya nini?
Was it last year?
Alifanya nini? Socialite.
Lioness Kenya.
Mm.
Yes, uniambie nishai meet.
Sijui kama ushamuita, I'm sure. Tena kuonyesha picha.
Alikuwa best yako sana.
Alikuwa best yangu hiyo time kabisa. So nikamwambia, niko na challenge ni kuintroduce. Nikamintroduce, tukaenda, tuka have fun, we had dinner. The next time, jamaa ananitusi bana. Nashangaa kwani kunaendaje? Kumbe alifuka behind my back.
After dinner. Na wewe sasa una introduce aje chali kwa dem?
Si kwani hata mimi sasa naweza kuja na girlfriend. Mimi by the way, mimi na expecting nikuwe honest, tukuwe honest. Like we're in a relationship. No?
So you guys muli organize dinner pamoja?
No, nilimwambia that I have a dude, so can you go for, anataka nipeleke place fulani, you can join us. Ndio madem vile wanaitananga. Then she joined us. So the dude was alikuwa tu mtu mflash nini nini. Then we went for the dinner. Then yule chali alikuwa mtu wa kushow off. Pesa Pesa anaeka kwa boot, Alikuwa akamwaga manoti karibu za 200K kwa boot.
Your guy. Your guy. Hizo ndio zilikuwa attract.
Not me, hata me I'm not really materialistic.
Weka silent.
I'm not really materialistic. Mimi I look at the heart by the way.
Anaangalia moyo.
Moyo. Moyo. Sasa si tukaenda date.
Kuna moyo siku hizi.
Akaambia dem, sijui unaweza nisaidia kupick something from the boot. So dem akaenda kafungua boot, kufungua the boot.
Akaona mapesa.
Pesa. Kumbe amenoki beshte yangu na mimi sijui.
Sasa wewe ulikuwa unajua kuna pesa kwa boot, si ndio? Si ndio?
Sikuwa nimefungua boot hiyo time. But sasa vile dem alifungua.
Au kuwa unajua anawekaga pesa kwa boot?
Sikuwa najua ni hiyo ni nini design yake kubait madem. Okay, that is not how he got me. So he didn't use that tactic on me. Mimi tu alinihit on me. Like honestly, huyo boy najua alikuwa ananipenda cause when we broke up with him, I even eh?
Straight. Hiyo ni kali. Leo umesikia hiyo?
Sasa akiona ni materialistic, that's how he bait you.
Hiyo ni kali.
Juu dem mwenyewe alikuwa like, eh,
So amemwaga do kwa boot, akamwambia, "Can you get me something kwa boot?"
mwaga do kwa boot, say something." Tukaenda out, alafu sasa unaona dem materialistic utamjua. Like dem namexcite. Kumbe amemnoki. From hapo kumbe ali exchange contacts. Kidogo dem ameanza kunitusi. Kidogo after I think 2 months, then nika travel kidogo.
That's after how long sasa? Na during that time bado mlikuwa in contact na chali yako?
We was okay, hata singejua. So I'm like, what's happening? Mbona huyu dem ananitusi? Ah, nilitravel kwanza. Mtu nilienda Nairobi. Kuna shule nilikuwa naenda kutafuta Nairobi. Then nikaambia huyo mzee anaendanga kwa kina huyo dem nini, they having a thing. Nikauliza huyo dem, kwani is this true? Then she was like, yeah, da.
Nani alikuambia they're having a thing?
Someone, aje turumalu. Hiyo tu ni aje naona siku hizi anakuja kwa
Mtu aliwaonaona ama ni ile unaambiwaga "Huyu ni wewe na chali yako mmeshikana"?
Siku hizi. Huyo dem alikuwa anaitwa Rukel, may she rest in peace. Sio na jamaa kaenda kwa Ruth na Rukel ako na Rukel. Nikuuliza dem, huyo dem ako like, yeah, hiyo ndo class yangu. Hiyo sasa sio unaona matusi. Kuuliza boy akaruka. So after some time nikapata dem hadi ako na ball. She got pregnant for the dude.
Chali yako alipea best yako ball.
Ball, imagine.
That's a heartbreak.
So huyo boy akakam.
Oh, ama wewe ulikataa ku
Oh, mimi nilikuwa busy natafuta shule, niko shughuli zangu. Like huyo dem ni kama alifolio lifestyle ya msee and everything, you know.
So ulikuwa busy kumbe hawa na
So huyo time nikapata na dem. Kwanza nikaambia dem is suicidal. The time.
The girl.
She was suicidal because ati naambiwa ameshikia ball msee ameruka.
Akiwa na ball.
So
Na saa zile sasa amepata ball. Wewe bado uko na mse.
niko na msee hata sijui si anarukanga. Si like anaruka tu like mimi sijui swimming.
Kwa ukimuuliza yeye anaruka.
Anaruka. Sasa mara ya mwisho nikamwambia call dem tukiwa na wewe. Akamwambia ni aje, alafu ukiniambia ni uongo.
Sasa kwanza si ungeuliza kwanza au kama uko na namba ya dem.
Ah. Sasa si mi I'm okay 'cause if I have a friend and you have her number, it's okay. Kwani
So why would I ask your friend for her number if I'm your man?
that's another red flag, but sasa sikiza story. Nikacall your dem. Wewe ati ni aje, wewe nasikia uko na ball ya Roja, naona ashamruka. Huyo dem akamwambia hapana, si ni yako. Ati ile ball ya Roja, uko na ball ya Roja wewe.
Oh.
Uko na ball ya Roja.
Oh God. Okay, Roja ni nani?
Sasa sijui hata Roja ni kama amecreate a just a name.
Oh, sasa yeye ameenda tu direct anamwambia ni kama alikuwa na mkiu ndio ashikanishe nikawa mko na yeye.
So direct anataka Hadi ako like hapana.
Ni kama ana mkiu ndio na dem naye ame
Dem anambia hapana, bali si ni yako. Dem amekuwa suicidal na pia kwa ndo kwa mtoni anataka kujiua. Jamaa anambia oh, uko na boli ya Roja wewe. Kilikuwa kinajinga. Akiwa dem ako like hapana, bali si ni yako, ya Roja aje.
Anamuita hadi baby.
Hapana, mimi baby. Akamwambia dem, wewe achana na mimi. Sasa ndo demu yangu, sasa ndo ni mtamu hata kukuliko.
Wala la, sasa unasikia vizuri.
Sisi vizuri. Okay, sasa hiyo ilikuwa like I'm angry with this dude and I'm angry with this girl. So I'm just there planning my exit. Imagine wanaume vile si watu wazuri. Hey,
Mbona unasema wanaume si watu wazuri na ni dem pia yako kwa hiyo?
Dem alishikwa na stress hadi she had a miscarriage.
Wow. Damn.
Sababu huyo msee yetu and she was 100%. Huyu boy pia alikuwa anajua ball ni yake. But I think pia if you get someone easily, you lose them easily. You know. So hiyo dem
So after your call ndio mka break up.
Immediately.
So obviously huyu msee alikuwa ananilove bomb, so hataki nimwache, anasema anakupeleka shopping, anakupea mapesa, unajua hataki umwache, lakini sasa huwezi pia mwache hivyo mara moja kwa sababu unajua boy akipata makosa na
Hii mapenzi. Mapenzi ni hatari. Sasa huyo best yako muliwahi ongea?
Tulikuwa tuna meet kwa barabara, ana turn, hataki hata Like she felt so guilty.
Huyo mwenye alikuwa na ball.
But then kuna time tulikuwa tunapatana hivi kwa barabara. Imagine she just went back.
Mnaonana ndio huyo alafu.
And then we talked years later. And I just told her, "I forgive you, mi sina issue." Like, the issue was with the guy. Yeye alikukatia kukaingia box. Like, nilimwambia tu nimekuforgive. Before ndo tukaanza kuongea, tukapatana baadaye, tumegrow, yeye ni mama, mimi ni mama. Then like she felt so guilty. Nilikuwa na meet years later, bado she's guilty. She was so guilty with that issue.
But don't you think alikuwa anafaa kuwa guilty?
It was not my husband.
So to, no.
Then I broke up with that guy. I even changed my number. I changed my number. Nikapata another SIM card, but hata alitafuta, alipata hata namba mpya.
Kuchange number why change anything?
No change.
No, it doesn't change anything.
I think what
Someone will just find you as long as wanajua your circle of friends.
Alipata, but Mimi I decided just
find you. I think inakuwa tu kwa mind na kwa heart, ukidecide na unamwambia ni aje, iko hivi na hivi.
Hawezi kubali. Hangekubali. So akaanza sob stories, anaambia beshte zangu, "Oh, sasa beshte yenyu aliniacha, alinikataa, sijui nini." But I don't like cheating. It betrays.
Yeah, cheating is not good. Afadhali if unajua pia ni sawa watu grow out of love. Mi prefer, sipendi kusema ni ya wazungu, but hiyo ni kitu nimejionea sana. Wazungu, as much as kwao ni developed world, wameona vitu mingi nini, but when you are in a relationship, aone mtu mwingine, atakwambia tu ni aje, mimi mwenyewe hii yetu haiwork. Mimi na prefer uniambie hivyo.
But you African men, what's wrong with you guys?
Huh?
Why do you do that? Like, why do you date? What do you date? What?
Pia na prefer basi ambia mtu wako ni aje, mko wawili.
Of which obviously
Adecide kama anakubali mko wawili ama haiwezi.
And then Bado story haijaisha. You can continue. That dude had a baby mama.
So wewe pia ulinyakuana.
Sasa huyo jamaa alikuwa na baby mama. Ile story nimesema tuache tukua wawili. So kuna time, yani baby mama alikuwa anamfightia so hard. Sasa mimi niko Rutela hapo, like, hey, it was so entangled.
But hadi ulikuwa unajua baby mama?
Baby mama alinitafuta akanijua. And then she was trying to fight for that relationship. I think bado msee alikuwa anam
So this guy hakuwa ameachana na baby mama?
Hajaachana na baby mama na they had one kid.
Alafu mko na yeye.
Mimi tukiwa na yeye akazalisha baby mama baby number 2. Na akanihanya na my friend.
So wewe ulikuwa side chick, alafu pia tena unahanywa.
Okay, mimi alikuwa ananiambia wameachana kabisa na baby mama.
Oh, wewe ulikuwa unajua wewe you are the only one.
Wameachana, because everyone alikuwa ananijua, hadi baby mama alikuwa ananijua. Because kuna time tuli have a sit down hadi baby mama akamwambia, "See, we can just be two of us."
Oh, so basically walikuwa wameachana.
Because ilikuwa inafika mahali anakuwa mean to the baby mama. Siwezi sema alikuwa ameachana juu hiyo time ndo namdate sasa na baby mama amezaa number 2. Nilipata baby mama alikuwa na one child. But ananiambia wameachana. But tuko hivyo na baby mama kuna number 2.
So mko na yeye. So wewe tu ndio uko unapewa ball.
Sasa mimi
Baby mama ako huku kando anapewa ball, best yako pia.
Yangu pia ukaenda. But that guy
Kunywa maji kidogo. Umepitia.
Sikia nilikuwa mdogo and then I think maybe mimi sikuwa na mservice vizuri because I was still a virgin.
Kwani mlikaa pamoja for how long?
Like a year.
One year.
So
So a full year you never did anything.
Alikuwa ananiambia
A full year you never did anything.
See, I'm telling you that was my first love.
Oh.
So sasa kama wewe ni hujui Mastingo, bado wewe ni mstiff.
Ni mastingo ndio huko unajua. Angekupata tu leo.
Lakini
Angelia mama yake.
I will snake. But now he's a good guy. Na pia alichange, aliokoka. It's a good thing.
Aliokoka. Anahubiri Yesu.
Yesu anaokoa.
Sijui kuna kwa stage kama boys kukuwa cheaters ama sijui.
Kweli?
But nilifind hiyo situation yake like it was too much. Huko na cheat, huko na cheat. Yaani ikafanya ni feel nachukia cheating.
I don't think ni stage ya maboy kuwa cheaters or something. Tabia mbaya ni tabia mbaya tu.
Maybe hata nilesea.
Unaona hata watu wazima wameoa na they are just cheating. Ila mimi badala ya kucheat afadhali nisioe.
Ndio kuna jote
When you decide to settle, just settle.
Yeah, because temptations ina come. A good thing is a man who can control his lust. Bure mwanaume hawezi kujicontrol.
Ni hatari. Hao ndio sasa wanashika hata watoto.
Women are coming up every day, beautiful women. So you have to know uko na wife yako. Things will change.
Na unajua kunaga hii issue ya ati beautiful women. Hakunaga kwa sababu wewe ushaiona mtu bibi yake maybe ni big body anapatikana amecheat na
Like, hana type ama.
Unaona? Ama unapata, sijui nitakwambia aje, like kuna vitu hazimakingi sense, unaona tu hii ni tamaa tu.
Ndio nakwambia a man is supposed to control himself. I think it's something that
Because trust me, hakuna mwanaume unaona, by the time boys afike 30 35, amedate madem kadhaa kama 5 or 10. Ukiangalia hiyo list ya madem, hiyo mapicha, most of the time hata hawafanani. Most of the time hawafanani.
Ana Sample kwa sample. Every type.
So hakunanga ati bibi yake akai vizuri sasa ndio maana akacheat. Ni tamaa tu na tabia mbaya. Ama unaonaje? Madem ndio labda wanakuwa na type. Vile wewe umesema mweusi nini, taki watu weupe weupe kama ale.
Lakini unapata wamebalance. Kama ale sasa bibi yake ni mdark, yeye ni mlight. Sana na watoto wanapoa, wana balance.
Bibi ale ni dark?
Yeye ni mdark, si mlight kama ale.
Kweli?
Unajua. So inakuwa tu a matter of balancing. I think ni nature.
Balance yake.
Sasa unafaa upate kadem kafupi. Kafupi kafupi.
Sitaki kuongea.
Kapumbu.
Wewe unafaa upate chali anakaa kabuda. Unajua kabuda? Unajua kabuda? Eh?
Hey.
Nini wa nini sasa ni tukiongea na wewe nafikiria kuongea vitu zingine.
Sema tu hapa hivi inaitwa
Nini usumbua madem na inches? Eh?